Mimi kwa kweli la kusema sina, bali napata fahari kubwa kwa sababu kuna watu wawili ambao ni muhimu hasa kwa upande wangu, kwa sababu mmoja naweza nikasema kuwa ndio mkono wa kuume wa Mufti, lakini pia ni mtoto wa Mufti wa almarhum Mufti, lakini kwa bahati vile vile amekuwa ni wa karibu mno na mufti wetu ambaye ndio kiongozi wetu, ambaye sisi ndio mwenyekiti wetu Baraza la Ulama. Lakini pia aliyoko hapa karibu yangu pia yeye ndio sekretari yake mufti. Kwa hiyo naweza nikasema kuwa mimi najisikia faraja kubwa kuwa na viongozi waandamizi ambao wa karibu sana na mufti, ambao huenda mufti jambo lile la ndani kabisa huwanong'oneza hao watu wawili. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana kuwakaribisha na hasa kumkaribisha ndugu yangu azungumze, hata kama ikiwa ni machache.
Sallu ala nabi.
Najua kachoka vibaya safari yenyewe aliyotuzungumza hapa, nabii tumuombee hata Mungu ampe afya njema, yeye na mwenzake, Mungu awape afya njema kwa sababu wanatuzungukia katika jambo ambalo ni ibada wanalifanya, ikiwa ni kuja na kutengeneza sisi wenyewe.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin.
Kwa hiyo mimi naomba nimkaribishe ndugu yangu Bwana Musa Hemedi atuzungumze chochote atakachokuwa amejaliwa atuzungumze. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamdulillah alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadhil al-amjad. Mimi pia niungane na nyinyi katika kutoa shukrani. Maanake nilipotoka Bariadi wakati nakuja nikasema nikiingia mjini pale ndio nipige simu nipige Sheikh kanisani hapa hata mtaa gani mtaa gani, lakini nilipokuta mapokezi yale makubwa, nashukuru kwamba mmevunja shughuli zenu, mmevunja mambo mengi kwa ajili ya sisi, lazima tuwashukuru. Na kushukuru ni jambo kubwa sana. Watu wengi tuliona jambo la kawaida, lakini kushukuru ni jambo kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, wa qalilun min ibadi yashkur, wachache mno katika waja wangu ni kushukuru. Neno kusema asante, kusema shukurani, ni wachache katika waja wa Mwenyezi Mungu ni kushukuru. Na ni jambo ambalo tumejisahau sasa hivi sisi katika familia zetu, katika malezi, walea watoto kwenye kuwalea katika kuwafundisha kushukuru. Mtoto ukimpa hela shilingi 500, mwambie aseme asante. Ukimpa 1000 ile ya kwenda shule, bora useme asante, sema asante. Unamzoesha kusema asante, kushukuru. Kwa hiyo ninaposhukuru, unapowashukuru watu, basi na Mwenyezi Mungu utamshukuru. Lakini ukiwa hushukuru, huna tabia ya kutoa shukurani kwa watu, basi na Mungu pia hutamshukuru. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yashkurillah man lam yashkurin nas, mshukuru Mwenyezi Mungu asiwashukuru watu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Utakuwa wewe hata ukanywa maji husemi alhamdulillah, ukala chakula husemi alhamdulillah, ukiamka kitandani husemi alhamdulillah. Mwisho wake utakuwa ni mtu wa kulalamika tu, maisha magumu, hali ngumu, na nini, msongo wa roho mpaka mapresha na nini, kwa sababu huna ile alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum, kishukuru tawazidishia. Wala in kafartum, mkikufuru, maana mkiwa hamshukuru, pale kuna maneno yamehadhifishwa, maana wala in kafartum la uadhibannakum, mkikufuru, mkiwa hamshukuru mtawaadhibu, inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali. Imehadhifishwa ila uadhibannakum kuja la in kafartum inna adhabi la shadid, lakini la in kafartum, mkiwa hamshukuru, la uadhibannakum, mtawaadhibu, inna adhabi la shadid. Kwa hiyo kuna haja ya Shukuru kila jambo analokufanyia mwenzako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Sheikh Kusanya, Sheikh wa wilaya ya Shinyanga mjini, nakutana mara kwa mara Dar es Salaam. Sheikh Mzee Mkongo nafahamu. Kwa sababu mara nyingi nishakuja Shinyanga, lakini sijaja katika ujio huu. Nakumbuka mara ya kwanza kuja Shinyanga wakati marehemu Sheikh Isa Mufti wa pili, Allah yarhamu. Nilikuwa natoka Mwanza mimi na marehemu Mzee Hashim Talib na Mzee Yembe, tulikuja kwa basi sisi. Kumbuka marehemu Sheikh Isa, Sheikh wa mkoa wakati huo akawa ifukuza ile basi na baskeli. Ndio mara ya kwanza ndio kuja Shinyanga. Baadaye nimekuwa nikija mara chungu nzima. Safari hii Mheshimiwa Mufti ameniagiza na Sheikh Babwani kwamba nipite katika mikoa, yeye nitakufanya ziara nchi nzima. Lakini ujio wake yeye akija katika ziara kama hizi hapati ule uhalisia wa mambo kutokana na zile protokoli na zile mishemishe na hivi na ghasia. Kwa hiyo si rahisi tupate uhalisia wa jambo. Lakini akasema nyinyi nendeni, mtakapofika mtakaa na viongozi, mtazungumza hilo niliwapeleka, lakini mtapata fursa pia ya kuona hali halisi ilivyo ya mambo, ili nitakapokuja sasa najua kwamba kuna hili na hili na hili. Kwa mfano tulikuwa Kisesa juzi. Kisesa kuna msikiti pale kabidhiwa ya Sheikh Mufti. Lakini siku tulipokabidhiwa ule msikiti na ghasia za pale na madufu na nini, hatukudhania sisi kwamba pale Kisesa pana shida ya msikiti kiasi kile ambacho tulikiona juzi. Tumekuta kuna kina mama wamekaa, msikiti haujazekwa bado, wamekaa pale wakina mama kama waliofiwa. Sema jamani, msikiti utamaliza lini huu? Tukaambia inshallah utamalizika. Wasema hivi, sisi hapa tukitaka kuswali wanatembea kama kilomita 5 ndio waende wakaswali. Sasa si mpaka mtu awe na moyo wa kisawasawa. Watoto wa Kiislamu pale hawana madrasa kwa sababu msikiti ule haupo. Na wale wenye kulazimishwa kwenda kusoma maana wende kilomita 5. Sasa hali ile tulipokuwa na Mheshimiwa Mufti hatukuiona kwa sababu ya zile harakati na nini. Lakini tumekwenda juzi tumepata hali halisi. Na hata hivyo na hivyo hivyo tumekwenda Geita juzi, kwenda Bariadi na sehemu nyingine tulizokwenda zote tumepata ile hali halisi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio jambo kubwa alilolazimisha Mheshimiwa Mufti. Na angesema basi nendeni mkoa mmoja alafu mrudi pumzike. Nendeni mmoja, akasema hapana, pigeni mikoa 15. Tutaweza shekhe, tusije tukakwama katikati. Akasema tutaweza inshallah. Sisi tunaenda kidogo dogo. Inshallah, na kila mahali tunapopita basi tutapata dua zenu. Kinyume chake tunaweza tukakwama katikati. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nadhani kesho tutakutana tutazungumza kwa kirefu zaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.